Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuna mtendo kutaka pazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na mrembo Fahyvanny, mali ya chui, mali ya Rayvanny. Unakwambia siku zote bana, mtu chake bana. Rayvanny amejirusha rusha huku na kule, lakini yeye bado alikuwa ni mali halali ya mwanadada Fahyma. Fahyma bana ameweza kuposti picha zake hapa safi. Jamani, haka katoto ni kazuri jamani. Twende mbele turudi nyuma. Huyu mwanamke ni mzuri. Lazima niseme ukweli, huyu mwanamke ni mzuri. Kashaanza kunichanganya kabisa. Yaani kuna kama hii picha hii moja hii nimeangalia nilikuwa na zoom, nimezoom zoom ndani nje, nikaona mtoto yuko vizuri sana. Ana upaja moja safi, halafu ana rangi moja safi. Mtoto kanyoka, mtoto kabarikiwa rangi kweli kweli. Mpaka unasema mashallah, kweli Rayvanny anaenjoy sana. Sasa kaweza kupost hizo picha, hakusema chochote zaidi ya kuweka emoji ya tunda. Rayvanny alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment, akasema kwamba my love, nakupenda. Fahyma akamwambia kwamba my one and only, wewe ni wa kwangu peke yangu. Yaani wewe ndo kila kitu kwangu, ni mmoja pekee, mwanaume pekee anayekupenda, wewe ndo kila kitu kwangu. Wasi kwamba demu ni mkali kama huyu nipate, wasema kaka Rayvanny, Wanyakyusa unatuwakilisha vizuri, mwanamke mzuri sana huyu. Wasiompenda Fahyma waende wakalime, na wanaompenda Fahyma karibuni hapa tuenjoy, tuangalie jinsi mrembo alivyobarikiwa. Wanasema kwamba huyu akaja sema kwamba nyie tuongee unafiki, ila penye ukweli tuseme. Fahyvanny ni mzuri sana, hana kasoro yoyote, hana hata, na hata mnaosema ni mfupi, hana ufupi wa kukela hata kidogo. Mtoto mashallah. Watanzania tuacheni wivu bwana. Dada wa watu sio mkorofi, hana majivuno. Yuko busy na maisha yake na familia yake. Mnaosema ni nyinyi na mnaoteseka ni ninyi. Visokolokolo, visokolokwinyo bana. Ukweli Fahyma aliumbwa na udongo wa kipekee bwana. Dada mwenye uzuri wake na shape lake town, mke ya boss Vanny Boy. Nakupenda sana Fahyma. Watu wanapokusema ubaya naumia sana rohoni, na wewe ndo hata ujali, unazidi kuwakela kwelikweli. Nakupenda sana Fahyma wangu. Lakini huyu hapa mwanadada Fahyma akaja akamwambia kwamba nakupenda pia, nakupenda kweli kweli. Wasi kwamba much love, au endelea kuwakela. Wasi kwamba ka una moyo gazeti lote hilo hata Rayvanny tu hamsifii hivyo hivyo, akutumie vocha kwa kweli, maana inaonekana una moyo na unampenda huyu mwanamke. Wasema ninachompendea mimi, anajua kuvumilia mewe na sio kama hao vilamba wengine. Mtu akiachwa kidogo tu kashatambulisha mume wengine. Hapa alipo natamani niwe na roho ya uvumilivu kwa mume wangu. Sema ndo hivyo tena, ukorofi umenijaa. Wasema kwamba jamani, hata mimi nakupenda sana Fahyma, nakupenda kweli kweli. Wewe ni mwanamke na nusu, umebarikiwa sana. Wasema kwani nyie mpo wawili saa mbona jana ulikuwa huna shepu? Kwa picha uliacha kitovu na mapaja wazi. Wasema kwamba hapana dada, hii ni edit live, yani hilo paja na hiyo ipsi wapi na wapi Mrs. Rayvanny, acha kutufanya sisi ni manguchilo. Wasema haya sasa, karibuni timu makasiriko na stress zenu, ngoja na mimi nitafute hela, nyumba ya Nicole itakoma. Wasema kwamba mtoto maziwa bana, uko vizuri. Wasema kwamba nakupenda Fahyma, tupo pamoja, tunakupenda sana sisi, tunakupenda daima. Wanasema kwamba sina cha kusema zaidi ya kukupenda Fahyma. Timu makasiriko mko wapi? Mbona siwaoni? Yaani mwaka huu mpaka mnyoke. Sema Fahyvanny, wewe ni mrembo na ni mzuri sana. Yaani sijui na sijutii kukushabikia wewe, maana una kila sifa za kushabikiwa na mtu kama mimi. Ukweli useme tu Fahyma ni mzuri bwana. Yaani hapo hana filter yoyote. Mashallah, hongera kwa mama mzaa chema Fahyma, Ulizaa mama huwa mimi nampenda sana Fahyma. I say Fahyma she is so beautiful forever. Alafu ndio mke wa tajiri Chui. Rayvanny anaenjoy na mwanamke wake. Wenye wivu mjinyonge. Wasema wale wapenda okay. Wanasema kwamba baby Fahyma ana nyashi siku hizi ni hatari, yani ana nyama nyingi huku nyuma, mmeona? Wanasema kwamba shape dada, a small girl looking good. Wanasema kwamba jamani jamani jamani, mrembo anawakilisha. Wenye makasiriko timu upande wa pili, njoni mjionee mwanamke jinsi alivyo mrembo, amebarikiwa na yuko safi. Wanasema kwamba very gorgeous, mashallah, uko vizuri mrembo wangu, uko vizuri kweli kweli. Wanasema kwamba you will kill us. Utatua jamani, kwa raha tu mashabiki zako utatua, tupunguzie jamani. Wasema kipenzi changu mimi umependeza. Fahyma ni mzuri jamani, ni mzuri kweli kweli. Mashabiki hawa. Lakini pia kuna picha nyingine aliweza kupost akisema time to catch a wave. Wasema hivi huyu ndo huwa unamfananisha na kile kitoto cha Farao, mkome jamani. Huyu mwanamke ni mzuri, ndio wifi yangu. Fahyma akaweka emoji ya love kuonyesha kwamba na appreciate. Wasema anemwaga spam kwa mwanamke anafeli jamani. Yaani unaipata hii peace ukienda kukojoa. Aise, na kweli watu wanaandika vitu vya ajabu kweli kweli. Vitu ambavyo haviwezi kwenda hewani na kuwa sio shikaji. Wasema kwamba baby girl, ila Fahyma kama umeamua kuwa mke wa mtu usikae uchi hivi. Unavyokaa hivyo inakuwa sio vizuri. Naomba umheshimu mume wako. Mwanaume ambaye anakuthamini, mwanaume ambaye anakupenda, hapendi kuona mwanamke wake anakaa uchi namna hii, inakuwa haipendezi kabisa. Jitahidi unavaa nguo za kujistiri. Kukaa uchi hakufai, mdogo wangu Fahyma. Nakwambia tu, naomba ubadilike. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani, weka comment yako hapo chini nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia.